Hii ni historia fupi ya Dr. Reginald Abraham Mengi. Dr. Reginald Abraham Mengi alizaliwa katika kijiji cha Nkuu huko Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Baba yake Mr. Abraham Mengi alizaliwa Marangu, Kilimanjaro, Tanzania, lakini baada ya babu yake kufariki ilitokea mivutano juu ya urithi, hasa kwenye masuala ya ardhi. Alilazimika kuhamia Machame, ambapo napo licha kukutana na changamoto nyingi, lakini aliweza kukaa akatulia. Baba yake Mzee Abraham Mengi na mama yake Ndeekio walibarikiwa watoto 7, yeye Dr. Reginald Mengi akiwa kama mtoto wa tano kuzaliwa, Apa Anisa, Elitira, Elisanterabi, Kareleni, Dr. Mengi mwenyewe, Evaresta na Benjamin. Dr. Mengi alianza shule katika shule ya msingi Kiseren Village Bush School, kisha kajiunga Nkuu District School, kisha Siha Middle School na baadaye Old Moshi Secondary School. Katika maisha yake ya shule, tukio kubwa alilokumbana nalo ni wakati shule yao ya Old Moshi ilipohamishwa kutoka Old Moshi Kolila na kuhamia Moshi mjini. Baada ya kumaliza shule ya sekondari alipata ufadhili wa KNCU, Kilimanjaro Native Cooperative Union. Alikwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Dr. Reginald Abraham Mengi ni mmoja kati ya Watanzania wa mwanzo kabisa kusoma UK, Scotland na kufanikiwa kuwa mhasibu. Alitambulika na taasisi ya wahasibu ya Uingereza na Wales. Mwaka 1971 Reginald Mengi alirudi Tanzania na akaajiriwa kwenye kampuni ya Cooper and Lybrand Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana kama Prince Waterhouse Cooper. Baada ya kufanya kazi muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman and partner, mwaka 1989 aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake. Dr. Reginald Abraham Mengi ni mwanzilishi, mmiliki na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Limited na taasisi ya teknolojia ya ugunduzi ya IPP Institute of Technology Innovation. Kupitia kampuni yake hiyo, Reginald Mengi aliweza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari. Mfano, kwa upande wa TV alimiliki ITV, EATV na Capital TV, na kwa upande wa radio anamiliki Radio 1 Stereo, Capital Radio na EA Radio. Dr. Reginald Mengi alimiliki magazeti kadhaa. Mfano magazeti hayo ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Financial Times na Sunday Observer. Mwaka 1992 Dr. Reginald Abraham Mengi alianzisha makampuni mengi zaidi yaliyokuwa yanazalisha bidhaa mbalimbali za kawaida ambazo zilikuwa ni adimu sana kwa wakati huo. Alikuwa tayari anamiliki biashara kadhaa ambazo ni Tanzania Kalam Company Limited, Anche Mwedu Limited, Tam Park Industries Limited, Industrial Chemicals Limited ambacho baadaye ilibadili jina na kuwa Bodicare Limited pamoja na Bonite Bottlers Limited. Mwaka 1981 Dr. Reginald Abraham Mengi alianzisha kampuni kubwa ya uwekezaji iliyokwenda kwa jina la Mengi Associates Limited ambayo mwaka 1988 ilibadili jina na kuitwa Industrial Projects Promotion Limited na baadaye IPP Limited. IPP Limited kwa sasa jina linajulikana sana Tanzania. Dr. Mengi anasema karibia fedha yake yote anayotumia kuanzisha makampuni haya inatokana na faida inayopatikana katika kampuni zilizopo. Dr. Mengi alikuwa anasita sana kuwekeza katika vyombo vya habari kutokana na uhalisia wa mazingira ya Kitanzania kisiasa, lakini kufika mwaka 1993 aliamua kuingia huko na kuanzisha Radio 1, ITV, kisha magazeti kama vile Nipashe, The Guardian. Reginald Mengi alimiliki viwanda baadhi ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Alimiliki viwanda vya kutengeneza vinywaji Bonite Bottlers Limited inayoongoza kwa kinywaji cha Coca-Cola na maji ya chupa ya Kilimanjaro. Dr. Mengi pia amewekeza katika madini, mafuta, gesi, gesi asilia, madawa, kilimo cha mboga mboga katika maeneo makubwa, magari, kuunganisha magari ya umeme, saruji na mambo mengine zaidi katika sekta ya utengenezaji, manufacturing sector. Dr. Reginald Abraham Mengi amewahi pia kuwa katika nafasi kadhaa za uongozi wa umma ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa magazeti ya Tanzania, Chairperson of Tanzania Standard Newspaper, kamishna wa kamati inayoshughulikia mishahara, Commissioner of Salary Review Commission, mwenyekiti wa bodi ya wahasibu na wakaguzi Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mazingira Tanzania, mwenyekiti wa vyombo vya habari vya Jumuiya ya Madola Tanzania, mkurugenzi wa bodi ya LEAD, kamishna wa kamati ya ukimwi Tanzania, mwenyekiti muungano wa viwanda Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, mwenyekiti wa ICC Tanzania na mkurugenzi wa bodi ya Baraza la Biashara la Jumuiya ya Madola. Kuanzia mwaka 1987, Dr. Mengi amekuwa akisaidia upandaji miti kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa sababu amekuwa akiona msitu ukipungua katika mlima Kilimanjaro. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2014, zaidi ya miti milioni 24 ilikuwa imepandwa. Kwa mchango huu katika mazingira, Rais Mkapa alimchagua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kusimamia Mazingira Tanzania, NEMC. Dr. Reginald Abraham Mengi hadi mauti yanamkuta alikuwa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania na mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania. Dr. Mengi alikuwa mtu anayejulikana sana kwa kutoa sana misaada ya kijamii, yaani philanthropist. Amepewa tuzo mbalimbali kitaifa, kikanda na kimataifa, akitambulika sana kwa kazi yake ya kujitolea kwa watu. Amepewa tuzo ya Order of the United Republic of Tanzania mwaka 1994 na The Order of the Arusha Declaration of the First Class zilizotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995. Amepewa tuzo ya The Martin Luther King Jr. Drum Major for Justice iliyotolewa na Marekani mwaka 2008. Amepewa tuzo ya The International Order of the Lions Club iliyotolewa na Jumuiya ya Kimataifa ya Lions Club mwaka 2014. The 2012 Business for Peace Award iliyotolewa na taasisi Also Sweden ya Business for Peace Foundation baada ya kupendekezwa na kamati inayotoa tuzo za Nobel. Kwa kutambua juhudi zake za kupambana na rushwa na ufisadi nchini, mwaka 2008 serikali ya Marekani ilimpatia tuzo ya Martin Luther King Jr. Drum Major Award. Mwaka 2014 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimpatia Dr. Mengi tuzo ya taifa katika mambo ya kusaidia na kuiwezesha jamii, hasa katika ujasiriamali wa kijamii, The National Philanthropy Award, katika sherehe za miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mengi amefariki dunia akiwa kwenye matibabu Dubai. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Reginald Mengi alifiwa na aliyekuwa mke wake wa kwanza Mercy Mengi usiku wa kuamkia Novemba 1, 2018. I can, I must, I will. Kwa matukio zaidi endelea kusubscribe News 8, chaneli yetu pendwa ya News 8. Unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter @News8. Mimi ni Deokes TZ.